Yawa minwa luokona yawa.
Ni kilio cha Ivy mwanawe Nancy Adhiambo, mama mwenye umri wa miaka 36 aliyeuawa kinyama katika eneo la Konya, kaunti ya Kisumu, mshukiwa akiwa mumewe. Majirani nao wakipigwa na mshangao wasielewe kilichomchochea mwanamume huyo kuua. Lakini kulingana na Ivy, kulizuka mzozo jana jioni baina ya mamake mzazi na babake wa kambo. Chanzo chake ni kuwa mamake alidinda kumpikia mshukiwa chakula cha jioni, jambo lililomkasirisha kiwango cha kusababisha mauaji.
Wamekuwa na kelele, vita vita hapa na pale, lakini mimi siingilii juu mimi ni mtoto, mamangu amenichukua, mimi ni mtoto, siingilii.
Inaarifiwa kuwa mshukiwa aliondoka na kibeti, redio na runinga ya mwenda zake. Maafisa wa polisi wameanzisha msako wa mshukiwa, huku mwili wa mwenda zake ukipelekwa katika hifadhi ya maiti ya Jaramogi Oginga Odinga. Huku hayo yakijiri, mshukiwa wa mauaji ya mkewe katika eneo la Molo, kaunti ya Nakuru, John Ngigi amekamatwa na maafisa wa polisi katika kijiji cha Karanje, eneo la Limuru alikokwenda mafichoni. Mshukiwa anadaiwa kumkata kichwa mkewe katika eneo la Molo, kaunti ya Nakuru siku ya Jumapili. Kulingana na mjombake, mshukiwa alikamatwa akijaribu kujitoa uhai kwa mjombake alikokuwa amejificha, lakini wanakijiji akiwemo mjombake wakawajulisha maafisa wa polisi. Mshukiwa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Molo kabla ya kufunguliwa mashtaka. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.